Nikutukuze.
Nipe kukumbuka ukuu wako Bwana, nikusifu, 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 nikutukuze.
Haleluya kwa Yesu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakika Mungu wa mama mwanzilishi anapamba. Hakika Mungu wa mwanzilishi anaponya. Pendwa, kama ni mkono rusha mkono, kama ni mguu rusha mguu. Wakati wa sifa tukuza Mungu, maana hapa papa hapa ndio tunapata uponyaji, ndio tunapata haja za mioyo yetu. Haleluya! Tukasimame tumtukuze Mungu aliye hai. Msalabani pa Mwokozi, hapa niliomba upozi, akaniokoa mpenzi. Yesu ni mwana wa Mungu. Haleluya!
Haleluya.
Tuimbe kwa furaha na shangwe, maana yeye pekee ndiyo Mwokozi wetu katika maishani mwetu. Haleluya!
Haleluya.
Msalabani pa Mwokozi,
Hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu.
Msalabani pa Mwokozi,
Hapo niliomba upozi,
akaniokoa mpenzi,
mwana wa Mungu.
Haleluya!
Mwana wa Mungu.
Yesu
Mwokozi wangu,
akaniokoa
mpenzi, mwana wa Mungu.
Haleluya! Yesu
Mwokozi wangu,
akaniokoa
mpenzi, mwana wa Mungu.
Chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu,
Aliniokoa kwa damu, mwana wa Mungu.
Chini ya mti msumbufu
Niliomba utakatifu,
aliniokoa kwa damu,
mwana wa Mungu.
Haleluya! Yesu Mwokozi wangu, aliniokoa kwa damu.
Mwana wa Mungu.
Haleluya!
Cha gharama, leo nifike kwa kuzama, kwake uone uzima. Hicho kijito cha gharama, leo nifike kwa kuzama, kwake uone uzima. Hey, haleluya. Mwokozi wangu, kwake uone uzima. Hey, haleluya. Mwokozi wangu, kwake uone uzima. Hey, haleluya. Mwokozi wangu, kwake uone uzima. Hey, haleluya. Yesu
Mwokozi wangu,
kwake uone uzima.
Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, kwake uone uzima.
Hey, haleluya.
Mwana wa Mungu, thamani, uniokoa makosani, uniendesha wokovuni.
Damu ya Yesu ya
Mwana wa Mungu, ya thamani, uniokoa makosani, uniendesha wokovuni.
Damu ya Yesu
Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, uniendesha wokovuni.
Hey, haleluya.
Mwana wa Mungu,
Haleluya.
Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, uniendesha wokovuni.
Tuimbe.
Mwana wa Mungu, gharama, leo nifike kwa kuzama, kwake uone uzima.
Hicho kijito cha
Mwana wa Mungu,
Hicho kijito cha gharama,
leo nifike kwa kuzama, kwake uone uzima. Mwana wa Mungu, gharama, leo nifike kwa kuzama, kwake uone uzima.
hicho kijito cha
Mwana wa Mungu,
Haleluya.
Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, kwake uone uzima. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, kwake uone uzima.
Haleluya. Tuimbe.
Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, kwake uone uzima.
Haleluya.
Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, kwake uone uzima.
Haleluya.
Mwana wa Mungu.
Tuinue mikono yetu juu, tumpe Mungu wa mwanzilishi shukrani kwa mengi ambayo ametutendea. Hakika ametupatia uzima, ametulinda, akatuongoza. Hakika ni Mungu wa upendo, ni Mungu ambaye anatupenda na kutujali. Hakika anastahili sifa, anastahili kuinuliwa, anastahili kuabudiwa, anastahili kupewa sifa. Na kushukuru Mungu mwema, na kutukuza Baba. Asante Mfalme mwema, asante Yesu, nakushukuru. Asante Mungu mwanzilishi, asante Mungu uliye hai ndani ya mtumishi wako Baba. Hakika Baba unatujali, hakika Baba unatupenda, hakika Baba unatujali maisha yetu. Asante Mfalme mwema, asante na kutukuza, asante na kuinua, asante na kushukuru Baba, asante kwa uzima na mali, asante, asante. Mungu wa mama mwanzilishi atubariki sote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa,
Beloved brethren,
Mungu ametujalia tena kuiona siku ya Jumatano.
God has enabled us again to see this Wednesday.
Hii ni siku ya mafundisho.
This is a day for teachings.
Mimi njaa yangu kubwa sana unapokuja kanisani,
My greatest hunger when I come to church,
Mnenaji huwa ametayarishwa
The speaker has already been prepared because of you and I.
kwa ajili yako na yangu. Sisi hatuna lingine
Us, we don't have any other issue right now.
saa hii. Tumpe nafasi masikio yetu,
Let's give him a chance, our ears.
tumpe masikio yetu, nia zetu, mawazo yetu, tusikilize yale anenayo.
Let's give him our ears, our mind, our thoughts. Let's hear from whatever he's talking about.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo siku ya Jumatano mimi hupenda sana kumpa nafasi mapema mnenaji ili awe na uhuru wa kunena vile anavyowezeshwa, anene vile anavyowezeshwa, anene vile anavyowezeshwa.
So a Wednesday, I normally like so much to give the speaker an early chance so that he may be free to speak the way is enabled. Let him speak the way is enabled. Let him speak the way is enabled.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bila shaka hata akisema tuende magotini, tumepata kitu cha kuendea magotini.
Undoubtedly, even if he say we go knees, we've got something to go and pray for.
Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu, tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena nasi.
So I ask you, my brothers, let's bow down our heads so that we may give him a chance early to speak to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana, ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka kwa ajili ya jioni ya leo maishani mwetu Bwana, tukaweze kufaika. Baba, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Kwa hivyo karibu Pastor Rimba, uje unene nasi, wakati huu ni wako.
So welcome, Pastor Rimba. Come and talk to us. This is your time.
Nena na sisi, tuambie yale Mungu anataka tusikie.
Talk to us. Tell us all that God wants us to hear.
Wewe tuambie, kila neno nahimizwa liachilie.
Just tell us. Every word you are urged, release it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu sana Pastor, karibu sana.
Welcome so much, Pastor. Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni njema tena, Mungu wetu wa mwanzilishi ametuleta pamoja.
It's again another good evening that God of the Founder Mother has brought us together.
Kwa maombi ya mtumishi wake tumelindwa,
By the prayers of his servant, we've been secured.
tumeepushwa na kila kizuizi
We've met to escape from all the hindrances
ambacho kingekuzuia, kingenizuia na mimi pia tusiwe hapa.
that would have stopped us from coming here.
Tumeletwa pamoja
We've been brought together
ili tukumbushane.
so that we may remind each other.
Sitaacha kusema hivyo, kukumbushana,
I'll never forsake saying that, reminding each other,
maana ni mengi tumeyasikia,
because we've heard a lot.
ni mengi tumeyaona,
There are so many that we've seen.
ni mengi tumefanyiwa,
There are so many things that have been done unto us.
ndio tunakumbushana.
That's why you're reminding each other.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo karibu, jioni njema.
So welcome this good evening.
Tumeletwa mbele za mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu,
We've been brought before his servant Emmanuel K. Mzungu,
si mbele zangu wala mbele zetu hapa,
not before me or before you,
maana yeye ndiye baba yetu
because he is our Father
na Mungu yuko ndani yake.
and God dwells in him.
Kwa maombi yake ndio tunatiwa nguvu,
By his prayers we are being strengthened.
kwa maombi yake.
By his prayers.
Yeye yuko lakini anaomba.
He's there, but he's praying.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio waona tunatiwa nguvu, tunatiwa nguvu, tunatiwa nguvu kwa rehema zake Mungu wetu.
Others, you are being strengthened, being strengthened, being strengthened through the mercies of our God.
Haleluya!
Hallelujah.
Katika safari hii ya kutafuta ufalme wa mbinguni.
And this journey of seeking for the heavenly kingdom.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema Paulo,
That's why Paul says,
furahini katika Bwana siku zote. Tunasema furahini.
be delighted and rejoice in the Lord every time. And again I say rejoice.
Sasa mimi hujiuliza swali, furahini siku zote, kwani siku zote ni za furaha?
So I normally ask myself a question. Are all days good?
Ziko siku za mabaya,
There are days of bad things.
ziko siku za kulala njaa,
There are days where you sleep without food.
lakini yeye anasema siku zote ninyi mfurahi ninyi.
But he says, always rejoice.
Kwa nini tufurahi?
Why should we rejoice?
Maana Bwana Mungu ni wa mema.
Because the Lord God is of good things.
Hata ubaya ukaja maishani mwako, maishani mwangu,
Even if any bad things or evil things come to your life or my life,
Hautoki kwa Mungu ubaya huo.
That evil that doesn't come from God.
Mawazo ya Mungu ni mema.
The thoughts of God are good.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata iwe ni Mungu anakukemea, ananikemea,
It's God who is rebuking you, rebuking me too, because he rebukes.
maana yeye hukemea yeye. Na chuo kinasema awapendao wakemea tena akawarudia.
And the Bible says, whoever loves them will rebuke them and again return to them.
Sasa wakati wa kukemewa huko,
So there's time to rebuke.
wakati wa kukemewa hakuna utamu hapo.
There's no sweetness there.
Ni uchungu, ni mateso, ni kuharibikiwa.
There's bitterness, it's persecution, and being destroyed and spoiled.
Lakini anasema pamoja na hayo furahi.
But he says, together with all that, rejoice.
Maana lengo la Mungu si uangamie, lengo la Mungu ni ufikie wokovu.
Because the idea of God is not for you to perish. The idea of God is for you to reach the salvation.
Kama vile baba au mama anachapa mwanawe,
The way a father or mother canes his child, the body is swelling, but he doesn't look at those swellings.
hata mwili unafura, mwili unafura, yeye haangalii kule kufura. Lengo anamtengeneza yeye, anaona ile kesho yake iwe nzuri tu,
The idea is preparing him. He is seeing the future of that child.
hata haoni kule kufura mwili, maana amechapwa milanga huko na huko.
He doesn't see the strokes on the body.
Yeah.
Okay, shouting and crying.
Mzazi anaona ile kesho yake nzuri ile ile.
The parent is seeing the good future of that child.
Ndio anasema furahini siku zote, siku zote, siku zote.
That's why he says, rejoice all time, all days, all days.
Je, siku zote ni za furaha?
Are all days good?
Ziko siku za huzuni, maana mabaya yamekuja.
There are days of sorrows because evil has come.
Lakini anasema pamoja na hayo, wewe furahi.
But he says, together with all that, just rejoice.
Ni nani afurahi?
Who is that one to rejoice?
Mtu aaminie ya kwamba Mungu mawazo yake kwangu
One who believes that thoughts of God to us are good.
ni mema, hata kata tamaa kwa huu ubaya ulio pale.
He'll never give up because of this evil that is there.
Tusomee hapo Wafilipi 4:4.
Read for us the book of Philippians.
Anasema furahini katika Bwana siku zote.
He says, rejoice in the Lord all days.
Tena anasema furahini
Again, I tell you, rejoice.
siku zote, siku zote mfurahi, mwimbie Mungu kwa furaha, si kwa sababu mmeshiba tu au yote yamekuwa mema maishani mwako,
All days. All days be rejoiceful. Sing to God joyfully. Not because you are filled. All that has been good to your life.
lakini ujifurahishe kwake yeye.
But you should delight yourself in him.
Hata ubaya huko wewe ufurahi hivyo hivyo, maana unafurahi kwa sababu unajua Baba Mungu ni wa mema, hakuniitia mabaya.
Even if the evil is there, you just delight yourself. You are delighted because you know the Father God is of good things. He never called me for bad things.
Ubaya huu utaondoka na ubaya huu utaondoka.
This evil will go away. And this evil will go away.
Sasa moyoni unafurahi ukiamini Bwana Yesu alikuja ili mimi niwe na uzima, niwe na amani, na dhiki hii iko pale, yeye aliushinda ulimwengu.
So in your heart you are rejoicing, believing the Lord Jesus came so that I may have life and have peace. And the tribulation that is there, he overcame the world.
Ndio unafurahi kule ndani ya moyo.
That's why you are rejoicing in your heart.
Ndio waweza kuona Mkristo ukafikiria labda wewe ndiwe una mabaya matupu, wenzako wamejaa mema,
That's why you can see a Christian and think maybe you are filled with evil and your colleagues are filled with good things.
kana kwamba wao hawana mapungufu.
As if them, they don't have any deficiency anywhere.
Wao wanawaona saa zote ni watu wa furaha
They are joyful every time and peace.
na amani, si kwamba hawana mapungufu.
Not that they don't have deficiency.
Utafikiria labda hawa watu hawa wana mapato kuzidi mimi, au wana mema kuzidi mimi, au wanafanyiwa mazuri kuliko mimi.
You think maybe these people, they're harvesting a lot. Maybe they have good things more than me. Maybe good things are provided to them more than me.
Si kwamba mapungufu hayako, si kwamba mabaya hayako, si kwamba dhiki haziko, lakini wanaamini hii dhiki, huu ubaya ulio pale sio lengo la Mungu.
Not that the deficiencies are not there. Not that evil is not there. Not that tribulation is not there. But they believe this tribulation, this evil that is there, was not brought by God.
Wanaamini Mungu aliniitia mema, na huu ubaya kesho utaondoka tu.
He believes God, you call me for good things. And this evil tomorrow, you'll remove it.
Ndio anafurahi,
That's why he's rejoicing.
anafurahi kabla mema hayajaja.
He's rejoicing before the good things come.
Sasa utafikiria labda hawa watu hawa si bure hawa, labda ndugu yule si bure yule, labda
You think maybe these people is not in vain. Maybe that brother is not in vain. Maybe, no.
vile nionavyo mimi sivyo nionavyo.
The way he sees, not the way they see.
Na Mungu anasema sina mimi sina upendeleo,
And God is saying it's not a respect of person.
bali kila mcha yeye anakubalika.
But whoever fears him is accepted.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Wafilipi 4:4.
Read for us Philippians 4:4.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Rejoice in the Lord always.
Basi furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini siku zote, ni jioni ni asubuhi, Wakati wa kushiba, wakati wa njaa, wewe unaimba imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
And again I say rejoice. Rejoice yourself in the Lord. Again I say rejoice. All days. But in the evening, the morning, When you are hungry, when you are filled, you are singing there's power, there's power, wonderful power.
Uzima huko, uzima hakuna.
Whether life is there, whether life is not there, you are praising God because you know God is of good things.
Unasifu Mungu, maana unajua Mungu ni wa mema. Haya mabaya si ya kudumu, yanapita.
This evil is not permanent. They are passing away.
Vinavyoonekana si vya kudumu,
They are not permanent.
si vya kudumu hivi.
They are not permanent.
Vya milele viko, ni uzima.
Everlasting life is there.
Ndio watu wa Mungu naona wana furaha kila siku.
That's why the people of God are rejoicing every time.
Mmoja akaniambia mwaka juzi huo, tumekaa mashauri pale, ndugu ni mshuhuda, anasema sisi tukikuona wewe unapita pale geti pale, tunasema yule ni mdosi.
One told me the other year, we were there for counseling. It was a testifier. He's saying, when we see you passing by the gate, we say that's so rich.
Haya, mdosi wa wapi?
Okay, a rich man from where?
Yule yule hana neno yule.
That one doesn't have any issue.
Mimi sina neno.
I don't have any issue.
Hamjui siri. Nikamwambia nini hamjui siri?
You don't know the secret.
Mimi naweza kuwa hata nimelala njaa, nimekunywa uji, nimekunywa rangi, lakini utanikuta ninahuzunika.
Maybe I've slept without food. Maybe I've eaten porridge. Maybe I've just taken strong tea. But you'll never see me dismayed.
Najua haya siku moja haya sitayaona tena haya.
I know these things, I'll never see them one day.
Mimi langu najifurahisha kwa Mungu wa missionary aliyeniita.
Mine is to rejoice in God of missionary who called me.
Najua aliniitia mema.
I know he called me for good things.
Huwezi kunikuta basi niko hivi tu.
You can't find me sorrowful.
Ni nini? Wajua huko nyumbani nimetoka, lakini hali si hali.
You know, at home I got out, but it's nothing.
Sasa nikinyauka ndio utanifanyia nini?
So when you wither, what will you provide for me?
Mimi langu ni kujifurahisha kwake.
Mine is to rejoice myself in the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Jifurahisha kwa Bwana.
I rejoice myself in the Lord. I testify to you.
Nikamshuhudia, namwambia we, ungejua mizigo ambayo niko nayo.
Would you have known the burdens I have right now?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini unaniona na furaha saa yote.
But you see me happy every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata chai ikipikwa hapa, tunajenga gorofa ile,
Even if the tea is prepared there, we are building that story building.
chai inakuja nono jioni imepikwa ya mafundi.
The tea is brought there in the evening for the artisans.
Mimi nasema kunyweni wa ndugu.
You just take, brother.
Wanaona labda mimi sina neno, labda huko nyumbani kumejaa.
They feel maybe I don't have any issue. Maybe at home I'm plenty of things.
Mara nyingine kunachinjwa ng'ombe, mchungaji anasema haya, hao mtumishi wa ndugu hawa leo wachinjiwe mbuzi, wachinjiwe nini.
At times the bull is slaughtered. These brothers, they go to slaughter for them.
Pilau inakarangwa hapa mchana.
Rice is also prepared here.
Mimi naenda kwangu mchana, naenda kwangu Sasa kama kuna vinono huko,
I go to my place in the afternoon. Know that I have fat things there.
najua hiyo mboga nimeacha inafanya kubambanywa,
In fact, I know the reddish is this not good.
hata mafuta ya kukaranga yenyewe hakuna.
Even the oil to fry is not there.
Lakini nawaza mimi ninywe chai hapa nono mpaka ndii,
But I'm thinking, I take tea here and be filled.
alafu niende nyumbani.
Then I go home.
Haya, karibu, nimeshiba.
Okay, welcome, I'm filled.
Nimekula nini?
What have you eaten?
Tena shindwa kusema sasa.
I'm defeated to say it out.
Niseme nimekula pilau, sijui nikanywa nyama.
To say that I've eaten rice, I've eaten meat. No.
Wacha niende kama ni tabu pamoja na nyumba yangu.
Let me go. If it means trouble together with my house.
Naamini ya kwamba raha kesho itakuja kwa jina la Yesu.
I believe that even tomorrow, it will come in the name of Jesus.
Wacheni kuhuzunika. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu hapendi watu wa kunyauka nyauka kunyauka nyauka kunyauka nyauka.
God doesn't like people who wither, who wither.
Sasa wajisumbua, utajiokoa na nini?
So you're suffering. How will you save yourself?
Haleluya.
Hallelujah.
Namwambia ndugu, wasema mimi ni mdosi.
I tell you, brother, you think I'm rich?
Ni mdosi kweli wa imani.
I'm truly rich of faith.
Nikamwambia ni mdosi kweli, mdosi kweli wa kuamini Mungu atafanya kesho.
I told you I'm truly rich of believing God will do tomorrow.
Hapo kwa imani ni mdosi.
I'm rich in faith.
Utafute kuwa mdosi wa kuamini Mungu.
You seek to be rich in believing God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwambia ni mdosi kweli,
I told him I'm truly rich.
mdosi wa kuamini ya kwamba hizi shida zangu hizi kesho sitaziona tena.
Rich in believing that my problems here, tomorrow I'll never see them.
Sasa kwa nini nisifurahi?
So why should I not be joyful?
Na Mungu alinitia mema.
And God called me for good things.
Kamwambia mwasema kweli mimi ni mdosi, hata hamkosei.
I told him, you're saying true. I'm rich. You don't mess.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na wakati huo nyumba ndio hiyo inaanguka.
And that time my house was falling down.
Namwambia mimi ni mdosi.
I told him I'm very rich.
Haleluya.
Hallelujah.
Furaha yangu haipungui.
My joy is not reducing.
Hata niseme leo mimi sitaimba maana hali si hali, hata nimekunywa uji.
I say today I won't sing because the condition is not good. I've just eaten porridge.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa Haja za moyo wako.
You'll rejoice yourself in the Lord, And he'll give you your heart desires.
Ndio siri iko hapo.
That is the secret you have.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
You'll delight yourself in the Lord, and he'll give you your heart desires.
Mpaka ujifurahishe wewe mwenyewe, si mwingine akufurahishe.
Until you delight yourself, you as a person, not somebody else on your behalf.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kuwa Mkristo unaishi wokovuni, mtu akufanya kufurahishwa.
You may be a Christian in church who is delighting yourself.
Vumilia ndugu we, haya yataisha, lakini wewe mwenyewe huoni yataisha.
Persevere, brother. Okay, this will come to an end. But yourself, you don't see the end of it.
Na Paulo akafika mahali akasema, ile imani ulionayo uwe nayo katika nafsi yako, si kwa babako wala kwa mkeo wala kwa wewe mwenyewe.
And Paul reached a point and said, the faith you have, you should have it in your own soul. Not in your father, in your wife, you as a person.
Uone Mungu ni wa mema na tabu hizi ataziondoa, sitakuwa hapa nilipo tena.
You see, God is of good things, and he'll remove all this trouble. I won't be here anymore.
Uone wewe mwenyewe, uwe na hakika hiyo, alafu unafurahi sasa.
You see as a person, be sure with that. Then you delight yourself.
Watu watafikiria labda umekula halua, kumbe una imani kwamba Mungu ni wa mema.
People think maybe you've eaten so far things. So, yet you have faith that God is of good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu hataki watu wa kunyauka nyauka, hataki watu wa kujifurahisha,
And God doesn't want people who wither, people who are rejoicing.
wenye furaha saa yote,
People are happy and joyful every time, who see God is of good things.
waonao Mungu ni wa mema. Hali nilionayo kesho sitaiona tena.
The condition I'm in right now, I won't see tomorrow.
Atanipa mema, atanipa mema.
He'll give me good things. He'll give me good things.
Unakiri atanipa mema.
You are confessing he'll give me good things.
Hakika hiyo na imani hiyo na uthabiti huo, kesho utaona mlango huu.
That certainty, that faith, and that firmness. Tomorrow you'll see the door being opened for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyumba inaanguka, nasema mimi naimba nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
The house is falling down, I'm singing. There's power, there's power.
Hata apitaye njiani anafikiria huyo mzee wameshiba hawana nini.
Whoever is passing by on the way, may think maybe these people are filled.
Nguvu, nguvu, nguvu ya asante kwa nyumba ya kudumu.
There's power, there's power. Thank you for a permanent house.
Nguvu, nguvu, asante kwa nyumba ya kudumu.
There's power, there's power. Thank you for the permanent house.
Naimba mwenyewe, imani uwe nayo mwenyewe. Naimba nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
Faith, you should have faith yourself. There's power, there's power.
Humo kwa mavumbi naimba humo, na watu wanapita huko nje na kunguta mavumbi vitabu vya watoto wenyewe wameenda mashuleni.
In the dust, I'm singing there. And people are passing by. I'm just shaking the books, dusting the books of my children.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
There's power, there's power.
Asante kwa nyumba ya kudumu.
Thank you for the permanent house.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
There's power, there's power.
Asante kwa nyumba ya kudumu.
Thank you for the permanent house.
Furaha ulio nayo uwe nayo mwenyewe.
The joy you have, you should have it as a person.
Ikaja nyumba ya kudumu kwa kujifurahisha kwa Bwana.
Then they came a permanent house because of delighting myself in the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Wewe watakaije ndio jamani, kweli Mungu yuko.
Amen. You wait fast.
Oh, ulikuwa hujui yuko, ndio kwa vile umepata ndio yuko.
God is there truly. You never knew at first.
Ni heri waaminio hawajaona.
Blessed are those who believe without seeing.
Wewe paka utie kidole.
Until you put your finger.
Akaambiwa Tomaso, ni heri waaminio hawajaona.
He was told Thomas, blessed are those who believe without seeing.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani, Mungu ni mwema.
Dearly, God is good.
Hata mimi nami Mungu anakuangalia.
I too, God is observing you.
Wewe ni wa Tomaso wewe.
You belong to Thomas group.
Kwa vile umeona ndio unafurahi.
Now that you are seen, that's why you are happy.
Tusomee hapo tena.
Read for us again the same verse.
Usiwe hivyo dada, ndugu.
We should not be that way, brother or sister.
Siri ya kumfanya Mungu akupe mema, unakuwa mtu wa furaha siku zote.
The secret for God to give you good things, you become a rejoicing person every time.
Na mtu wa furaha ni kwa sababu ana hakika Mungu ni wa mema.
You are rejoicing because you believe that God is of good things.
Ndio wakaulizwa na Bwana Yesu, mnaamini mimi naweza kufanya hili?
That's why they are asked by the Lord Jesus, do you believe that I'm able to do this?
Wakasema naam.
They said, yeah, Lord.
Wanafurahi kabla hawajapona.
They are rejoicing before they are healed.
Hawakumuita Yesu huku wana huzuni huzuni, wanalia machozi.
They never call him with tears, shedding tears.
Walimuita na furaha, uturehemu Yesu mwana wa Daudi.
They call him with joy. Have mercy upon us.
Je, mnaamini naweza kufanya hili?
Do you believe I'm able to do this?
Wakasema naam.
They said, yeah, Lord.
Hiyo naam maana yake ni lugha ya furaha. Naam.
Yes, meaning is a language of joy.
Akawagusa macho wakapona.
He touched their eyes and they were healed.
Wewe unamwendea Mungu kuwalia machozi,
You are going to God while weeping. He won't do it even tomorrow.
hafanyi hata kesho hafanyi. Haleluya.
Hallelujah.
Anafanya kwa mtu anayefurahi kabla hajaona.
He works to those who rejoice before seeing.
Hajapata anafurahi.
He has not received, but is rejoicing.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice.
Furahini katika Bwana siku zote, na nasema furahini.
Rejoice in the Lord always. Again I say, rejoice.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimekesha kuugua, kifua hakiwezi.
After the whole day suffering, the chest, I'm breathing through difficulties.
Rimba yuko wapi?
Where is Rimba?
Nasema niko hapa. Haya, njoo tuimbishe ndugu.
Okay, come. Come and lead us in the singing.
Nasema jamani, hata mwingine angeenda, lakini wacha kama ni kuanguka nikaanguka hapo mbele za watu wa Mungu.
I say, someone else would have gone there. But if it means falling down, let me fall before the people of God, so that even if I die there, I'll go to heaven.
Hata nikifia hapo nitaenda mbinguni. Ni nguvu katikati ya wimbo nasikia hapa ndani kumefunguka.
There's power, there's power. In the long run of the way, I feel my chest had been opened up.
Wow. Furahini katika Bwana siku zote.
Rejoice in the Lord all days.
Nikaendelea hivyo hivyo, kaendelea hivyo hivyo, kaendelea hivyo hivyo.
I continue the same way. I continue the same way. I continue the same way.
Hakuna siku nilisema hapana, leo siwezi.
There's no day I said I am not able today.
Haleluya.
Hallelujah.
Jumatano moja hiyo ya kukazwa ndio sikuweza.
Only one Wednesday when I was so much suffering.
Lakini Jumatano zote pamoja na kukazwa, Jumatano hiyo ya kuwa ndio uzima sasa unakuja sasa, maana taji imetayarishwa.
But all the Wednesdays, that was the Wednesday when the life was coming now. Because the crown has been prepared.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio sikuweza kuja hapa.
That's when I was not able to come here.
Haleluya.
Hallelujah.
Nayo ndio ilikuwa ni mwisho.
And that was the end of it.
Maana shetani kama anatoka, anatoka na mateke mengi kabisa.
Because when the devil is getting out, he's getting out with all kind of war.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikakazwa siku hiyo, lakini Alhamisi nikawa hapa.
That's why I tried my best that time. But on Thursday I was here.
Kwa hivyo anasema furahini siku zote.
So he says, rejoice always.
Je, wewe ni mtu wa furaha siku zote au mtu wa kujisumbua kwa akili?
Are you one who is rejoicing? Or maybe one who is suffering?
Naye anasema msijisumbue kwa neno lolote, ila kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
And he says, do not be troubled in anything, but in prayer and supplication together with thanksgiving, so that your desires may be known to God.
Haja zenu ajue Mungu. Haja zenu ajue Mungu.
Your desires to be known to God.
Ndio weza kuona mtu ni furaha saa zote,
Also, you can see someone is rejoicing every time.
anafanana kila saa, anakula akishiba.
It sounds as if he's eating and filled.
Hata pengine akikupa 50 unafikiria amejaa pesa.
Maybe when he gives you 50 shillings, you think he's full of money.
Ni kule kutaka atoe, ni vile nguvu za makubwa hana.
He's the wanting to give, but he doesn't have the capacity to give much.
Anajifurahisha kubariki wengine.
He's rejoicing himself to bless others.
Wewe waona labda anavyo vingi.
You think maybe he has plenty.
Anajifurahisha katika kumtolea Mungu, si kwa sababu ana vingi.
He's delighting himself in giving to God. Not because he has plenty.
Anatia mazoezi kujifurahisha, kuwapa watu vitu.
He's putting it in practice. Delighting himself. Giving people things.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ndio linasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa.
Because it says you give people things and you'll also be given too. Full measure that has been shaken.
Ndio ukiona ndugu amekupa kiasi kimoja,
That's why when you see a brother has given you one potato, you think maybe he's full of them.
wewe unafikiria yeye amejaa ndivi. Na ninyi msizuie baraka ni.
And you should not stop blessings.
Maana nasikia wengine wameanza kuzuia baraka.
Because I hear you people, you're stopping them.
Mungu ameanza kufungua milango huko na huko.
God has started opening the ways all around.
Kuna wandugu huko wahubiri huko wameanza kuamuka, wameacha kushika maneno, wameacha kushika maneno ya uzushi,
The brothers, they have started waking up. They have forsaken the fabrication.
wameregesha ule umoja wa kujua kuna Mungu wa mwanzilishi, kuna familia ya mwanzilishi, kuna mtumishi wa Mungu, kuna wahubiri.
They've restored the unity. To know there's God of the founder and the family of the founder and the servant of God and the preachers too.
Haleluya.
Hallelujah.
Hao wengine mwashinda pale pale pale.
Wow, some of you are just staying there.
Ndio nilisema pale sitoe kusishinde watu pale.
There I told you, nobody should stay there.
Mnaifanya ile conference ile.
You're making that place a conference center.
Nilimwambia Ndoro juzi vitu vyote utoe pale.
I told the other day to remove all the chairs there.
Haleluya.
Hallelujah.
Pale pale pasiwe tutatengeneza grill kesho pale.
Just outside there.
Grill hapa mbele tutengeneze grill.
We are putting a grill inside there.
No trespass.
No trespass.
Haleluya. Ile ni sitoo, si mahali pa mazungumzo pale.
Hallelujah. The store is not a place for conversations there.
Contamination. Mnajua kuna corona sasa hii.
Do you know there's corona right now?
Mnaenda kupumulia vyakula pale kwa nini? Pumzi za kila mmoja pale huu pale.
All the breath and the gas.
Kutoka leo hakuna kushinda pale.
From today, there's no time to stay there.
Hii kambi imewekwa kabro, gate B kule ni wapi mshinde huku si pale store.
The floor has been covered so that you may stay everywhere.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila hata wengine weza kuona ndugu amepita pale, anashinda pale.
You can see a brother passing this side. He stays there.
Hata wandugu wameketi pale hapa hapa hapa.
In fact, the brothers are seated here.
Hata Kuja kusema Bwana asifiwe wa ndugu.
At least just to come and say, praise God.
Utamwona ameshinda hapo ndani, akitoka nje huyo anaenda kwa.
You'll see him staying inside there, then he gets out later.
Tunashangaa na mzee Zia na yule ndugu yule amekuja tangu asubuhi ameshinda pale, na sisi anatuona tumeketi hapa ela hata kuja kusema Bwana asifiwe wa ndugu, mmeshindaje, mmeamkaje?
You wonder with him, Zezia, that brother there. He came here right in the morning, he stayed there, and he's seeing us there, seated there. At least to come and say, praise God, brothers.
Ni hey, hapo hapo mpaka jioni.
He's just there conversing and talking.
Nikapata habari wengine wanaanza kusema mbona wewe umeniletea kiasi kimoja?
I got the report, some saying, and these are the mercies of God.
Na ni huruma za Mungu tu. Angalau hiyo gunia moja gawanya wa ndugu angaa kiasi kimoja kimoja. Unasema mimi ni wa kwenu na wewe unaniletea kiasi kimoja kwa nini?
At least that one bag, at least that one bag you share among the brothers, but some are blaming.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya. Mchungaji alikuwa akasema nitashika bakora yangu.
The pastor you say, I'll take my rod.
Amen.
Amen.
Hakuna kushinda pale store pale.
There's no time to stay in the store anymore.
Iandikwe no trespass kutoka leo kesho.
Let it be written, no trespass.
Na mzee yuko wapi yule fundi yule wa kuchoma?
And where's that artisan?
Kesho uweke grill hapa mbele hapa kwenye varanda hapa tunataka grill hapa.
The welder to put the grill there.
Ndoro unaweka kufuli hapa.
And you put a padlock there.
Haya, wataka nini?
What do you want?
Maana kazi ni kuangalia tu.
Because the work is just seeing.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kenda hapo uwe na sababu maalum.
When you get there, you should have a reason.
Pale si mahali pa mazungumzo pale.
That's not a place for debate and conversations.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice.
Amen.
Amen.
Mwingine amepewa nini? Chako kinakuja kesho.
One has been given, then yours will come tomorrow.
Furahi.
Rejoice.
Mwenzangu amepata hiki, aliyempa huyu nami atanipa kesho.
Your colleague has received this. The one who gave this one here, he'll also give me tomorrow.
Ile furaha ya mwingine amebarikiwa imeondoka.
The joy that one has been blessed has gone away.
Haya, mbona wewe umeletea huyu hiki na mimi kidogo, na mimi hata nilizaliwa huko kwenu.
Why you bring this one, mine is small. In fact, I was born in your place.
Hallelujah.
Hallelujah. No.
Ndoro yuko wapi?
Where's Ndoro?
Sema kiti kiwe kimoja na assistant wako pale store.
You should have your assistant there.
Ajaye hapo umuulize unataka nini?
Whoever comes there, you should question him.
Amen.
Amen.
Ile benchi pale mbele itolewe.
The bench in front there should also be taken.
Benchi ziwe huku, mauzo ndio pale, shindeni pale.
Let the benches be brought there.
Uwanja umewekwa kabro, mtumishi ametuwekea kabro.
The field is there. The servant of God has put out the cabros for us.
Hata wataka kulala chini uongee, shati haichafuke.
Even if you want to sleep down and talk, you want to be dirtified.
Ukiamka hapo ni kupangusa tu, bado ni nyeupe.
When you wake up, you just shake off and dust yourself.
Haya, huku kote huku huku kumeisha huku.
Now all this area, is it filled?
Amen.
Amen.
Unaingia pale kuumia moyo, kuumia moyo.
You are getting there and suffer in your heart.
Haya, unaumia moyo, mbona kitaenda kwa huyu na kitaenda.
Okay, you're suffering in your heart. It's going to this one and this one.
Badala ya kufurahi, aliye amuru kwa huyu, mimi nami nitapata, maana Mungu alinitia mema.
Instead of rejoicing, the one who commanded them to come to this one, he'll also give me. Because God called for good things.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio siri hiyo, kufurahi pamoja nao wafurahie.
That is a secret, dear. You rejoice together with those who rejoice.
Lakini wewe mwingine amepata kitu chema unalia.
But your colleague has got something good, you're crying.
Na Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote.
The Bible says, rejoice in the Lord always.
Tena anasema mahali pengine, furahi pamoja nao wanaofurahi, na tena lia pamoja nao wanaolia.
Again, he says in another place, rejoice together with those who rejoice, and cry together with those who cry.
Sijisumbue kwa neno lote, bali kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
Don't be troubled in anything, but in prayer and supplication, together with thanksgiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee mstari wa 6 hapo.
Read for us verse 6.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
Endelee.
Haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus.
Anasema usijisumbue kwa neno lolote, ila kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu ajue Baba Mungu.
He says, we should not be troubled in anything, but in prayer and supplication, together with thanksgiving, let your request be known unto God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe wajisumbua kukesha kuwaza kwamba sijui tabu hii itaondokaje, na mimi sijui nitakuwa wa mashaka mpaka lini.
But you're suffering thinking the whole night. I don't know when will this trouble get out of me. I don't know for how long will I be living in trouble
Hata usingizi ufanye kukuiba usiku,
until the sleep takes you away at night,
maana huamini Mungu alikuitia mema.
because you don't believe God called you for good things.
Lakini aliye na hakika Mungu alimuitia mema, yeye hajisumbui kwa mawazo, maana anaamini Mungu aliyenitoa kwetu Chonyi hakunileta hapa nife na magonjwa ya laana, yataondoka yote.
But one who is sure that God called him for good things, he doesn't trouble himself in thoughts, because he believes God who brought him out of his land Chonyi, never brought him here to die from the disease of a curse. They'll get out all of them.
Nikafurahi, nikajifurahisha, nikajifurahisha, nikajifurahisha kwa Bwana, nikajifurahisha kwa Bwana.
I rejoiced and delighted myself and delighted myself and delighted myself in the Lord, delighting myself in the Lord.
Bwana akanijalia kujifurahisha.
And the Lord continued making me delight.
Dhiki iko, mimi namwambia asante Mungu wa mwanzilishi kwa kuniponya kifua na asma.
Trouble is there, but I tell him, thank you, God of the founder, for healing me my chest and asthma.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipoona sijisumbui mimi, ni kwa kusali na kuomba pamoja na kumshukuru,
When he saw I don't trouble myself, but in prayer and supplication, together with thanksgiving,
si kwa sababu nimepata, havijaja, mimi namshukuru Mungu.
not because I've received, they've not come, I still thank him.
Asante Mungu wa missionary, asante Mungu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel K.
Thank you, God of missionary. Thank you, God of the founder. Inside your servant, Emmanuel K.
Mzungu, naamini dhiki hii itaniondokea.
Mzungu. I believe the trouble will go away tomorrow.
Halafu ninakumbuka yaliyoyafanya kwangu, kiwa aliniokoa na lile, na akanikomboa na lile, na akanikomboa na lile, hata hili nalo Bwana atafanya.
Again, I remember whatever he did to me. If he saved me from that, and also redeemed me from that, and redeemed me from that, this one too, the Lord will do it.
Akafanya.
He will do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Akafanya.
He did.
Leo naweza kaa nchi ya baridi, nchi ya joto.
Today I can live in a cold land.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mahali penye freezer ndio nasikia
Where there's a freezer, there's where I can live very comfortable.
watu wanasema asma haitaki baridi.
People say asthma doesn't need coldness.
Huo ni uzima nusu nusu.
That is half life.
Bwana Yesu alikuja, Bwana Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele tele.
The Lord Jesus came. The Lord Jesus came so that you may have life and have it abundantly. Abundantly.
Haleluya.
Hallelujah.
Akija Bwana Yesu, akija Bwana Yesu, yeye ni uzima tele na baraka tele na amani tele.
When the Lord Jesus comes, when he comes, Jesus is full of life and full of blessings and full of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Okay?
Kwa kujifurahisha huko, kwa kujifurahisha huko, ilipofika 2001 kuingia 2002, asma ikaja, Yesu akachukua.
Through delighting myself, through delighting myself, when you reach 2001, get to 2002, asthma, Jesus took the asthma away.
Na akichukuacho Bwana Yesu hakionekani tena,
And whatever Jesus takes away will no longer be seen. Will no longer be seen.
hakionekani tena. Kichukuliwacho na Bwana Yesu hakionekani tena.
What is taken by the Lord Jesus will no longer be seen.
Yeye akichukua amechukua.
When he takes away, he has taken it.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo namshukuru Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
Today, thank God of the founder,
Mzungu, kwa maombi yake mtumishi wa Mungu.
inside the servant Emmanuel K. Mzungu, through the prayers of the servant of God.
Nina mateso pale, amani sina mwilini.
I was so much afflicted. I don't have peace in my body.
Yeye anapiga simu mtumishi wa Mungu kutoka huko kwake, ndugu umeamkaje?
Okay, calling the servant of God from his place. Brother, how have you woken up?
Namwambia bado, lakini naamini Mungu wa mwanzilishi aliye ndani yako,
I tell him, not yet. But I believe God of the founder who is in you, I believe I'm healed.
naamini nimepona. Anasema ndugu, hiyo imani yako ulionayo hiyo imani yako hiyo inayokupa kukiri kwamba umepata na bado havijaja, huo ndio uzima unakuja.
He says, brother, the faith you have, the faith you have, that is giving you to confess you've received, and they have not yet come. That is life coming.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo nalo likaondoka.
That one too was taken away.
Ilikuwa ni kila naweza maliza hata siku tatu sioni kwenda.
I used to eat. I could stay for 3 days without relieving myself.
Nikafika mahali na jihadhari na kula sasa,
It reached a point I was cautious with eating.
maana nile siku tatu siendi kujisaidia.
For I to eat and stay 3 days without relieving myself. What?
Na ukienda basi we ni mashaka jamani.
And when you go now, it's trouble truly.
Nikawa nimefika mahali kuogopa kula, kaswende za laana hizo.
I reached a point and fear to eat. The syphilis of a curse.
Mtumishi akasema kule kuamini kwako.
The servant said,